Jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia watu wawili katika matukio mawili tofauti ya kihalifu. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Ahmed Msangi, amesema kuwa tukio la kwanza lilitokea mwishoni mwa wiki majira ya saa 6 usiku katika eneo la Butimba, wilaya ya Nyamagana, ambapo dereva bajaji yenye nambari za usajili MC 429 aliyetambulika kwa jina la Peter Mpepo alikodiwa na dada aitwaye Elizabeth Ngoi, mkazi wa Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, akitokea eneo la Bwiru kuelekea Nyegezi, lakini dereva huyo alibadilisha uelekeo na kumpeleka porini kisha kumfanyia ukatili kwa kumshambulia na kitu kizito kichwani na kupelekea kupoteza fahamu.
Tarehe 14 mwezi wa 8 kwenye muda saa 5 kwenda saa 6 usiku, kwenda saa 6 usiku, maeneo ya Butimba kwenye mitaro aliokotwa mwanadada mwenye jina la Elizabeth Ngowi. Yeye ana umri wa miaka 26, yeye ni Mchaga, akiwa hajitambui na akiwa na majeraha sehemu za vichwani, ambao majeraha hayo yalivyoangaliwa yalikuwa yanaonekana kama mtu amepigwa na kitu kizito, na alikuwa tayari yuko hoi. Aliweza kuchukuliwa na askari ambao walikuwa wanakwenda walikuwa maeneo hayo, askari wenzetu wa magereza, na kuweza kumkimbiza hospitali na kuanza kupata matibabu. Lakini bahati nzuri aliweza kueleza tu kidogo maneno kidogo kwamba amepora, amepigwa na dereva wa bajaji, na akaeleza jinsi alivyokuwa huyo dereva, na alikuwa akieleza hayo baada ya kupata fahamu. Ndio alianza kueleza hayo. Alieleza alivyo huyo dereva, alivyo umbo lake, na akatoa na namba yake ya simu ambazo alisema vitu vyake, simu, begi na kila kitu alikuwa ameporwa, kwa sababu alikuwa anaelekea kwenye nyumba ya wageni Nyegezi ili alale, asubuhi yake aweze kuchukua gari kuelekea Dar es Salaam.
Pia Kamanda Msangi ametoa onyo kwa wahalifu wa aina hiyo wanaotumia kivuli cha udereva wa bajaji au bodaboda kufanya uhalifu.
Na hili lilituletea mshtuko kwa sababu siku za nyuma ishatokea matukio ya namna hii na tukayashughulikia vizuri sana, kwa sababu yule mhusika alikuwa anafanya vitendo hivyo aliweza kushughulikiwa, na bahati mbaya kwake aliweza kufariki dunia. Kwa hiyo hali hii ikawa imetulia. Lakini sasa tuliweza kushtuka kuona sasa hii tena linaanza kurudi. Kumbe ni vijana kama hao ambao ni dereva anapose kama dereva wa abiria kwa bodaboda ama bajaji, lakini kumbe ni mhalifu.
Katika tukio lingine, Kamanda Msangi amemtaja mtuhumiwa wa pili kuwa ni John Coronel, mkazi wa Kilimahewa wilayani Ilemela, ambaye anashikiliwa na jeshi hilo kwa kosa la kupatikana na mihuri bandia zikiwemo nyaraka za serikali za kugushi.
Mkamata moja ya tapeli ambaye kwa jina tukuja kugundua anaitwa John Cornell, ana miaka 50 na yeye ni mkazi hapa Mwanza maeneo ya Kilimahewa. Mwananchi huyu tulimkamata baada ya kupata taarifa kwamba kuna matapeli wameshaingia na wana mihuri mbalimbali na wanafanya vitendo vya kuwadanganya watu kwamba wanatoa vyeti vya kuzaliwa, wanatoa document mbalimbali za serikali. Baada ya kupata taarifa hizi, askari waweza kumkamata huyu mwananchi kama nilivyotaja jina lake na kumkuta na documents mbalimbali ambazo ukiangalia hapa kuna hii mihuri, kuna mihuri wa District Registrar Dodoma Urban, kuna muhuri wa msajili wa ndoa hapa Mwanza, kuna mihuri ya Register of Birth and Death Nyamagana District, na mihuri mbalimbali ambayo wanatumia yeye na kundi lake katika kufanya utapeli kwa wananchi. Ukiangalia kuna documents zote hizi forgery. Hizi zote za nani? Za uzazi za vifo. Forgery ndio wana forge na wadanganya watu. Na
Mtuhumiwa Peter Mpepo katika mahojiano ya awali amekiri kuhusika na tukio hilo.
Naitwa Peter Mpepo. Nilikutana na huyu sister alinikodi, nikawa nimempeleka maeneo ya Nyegezi, maeneo ya Fisheries.
Bodaboda kijiji gani?
Kijiji cha Buzuruga. Nikawa nimeondoka, tukawa tumeenda paka akaniambia nimpeleke Nyegezi, basi mimi nikawa nimepitisha njia ya Fisheries. Kufika njia ya Fisheries kule sister nikawa nimembadilikia. Nikawa nimempiga, nikawa nimempora mali zake. Ndio baada ya siku nikawa nilipompora mali zake nilimpiga, nikawa nimemwacha. Ndio bahati maskari magereza nasikia kama wameokota, mimi nikaja Buzuruga. Ndio baada ya maskari kufanya upelelezi wao Ndio wakaja wakanikamata Buzuruga, na kweli nilikiri kwamba kweli nilifanya hilo tukio. Nilikutwa na vitu vyake ambavyo vilikuwa vimepotea, ambayo ni simu yake, beji na nguo zake. Basi nilivyoulizwa, nilivyohojiwa na jeshi la polisi, kweli vitu vyote baada ya kubananishwa na jeshi la polisi nilirejesha, nilivyopewa kibananisho nikaleta vitu vyote nilivyochukua kwa huyo dada, kasoro nguo ndo nguo kusema kweli nilizitupa mtaroni, lakini vitu vingine vyote nilikamatwa navyo na
Kamanda Msangi amewatahadharisha wakazi wa Mwanza kuwa makini na kundi la matapeli ambalo limeingia jijini na kwamba wanapowaona watu wa aina hiyo watoe taarifa haraka kwenye vyombo vya dola ili wachukuliwe hatua za kisheria.
Napenda kuwatahadharisha wananchi kwamba Mwanza kuna matapeli wameingia hapa, wamekurupushwa huko Dar es Salaam, wamekurupushwa Dodoma, wameingia hapa Mwanza, na sisi tayari tumeshapata habari, na kama kuna tapeli ambaye yuko hapa tukimkamata asitulaumu. Sasa mkamata huyu mmoja, na kuna wengine ambao wanauza dhahabu feki, wengine wanajifanya Wakongo, wengine wanatengeneza pesa. Tumesikia hivi sasa hivi tunazifanyia kazi ili tuweze kuwakamata wahusika hao, ila watakachokipata wasilaumu. Acha utapeli, mtauawa. Acha hiyo. Wewe nikimbie bwana.